Mungu wetu ambaye tunamwabudu kila wakati,
Our God whom we worship all the time,
nimethibitisha ya kwamba Mungu ni mwaminifu
I have justified that God is faithful.
na mimi ndio nawacha Mungu.
And I am the one who is forsaking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio nawacha Mungu,
I am the one forsaking God.
wewe ndio unawacha Mungu.
You are the one forsaking God.
Yeye ako pale pale.
He is permanent.
Inafaa tujue na nijiulize ya kwamba ni kitu gani.
We need to know and ask ourselves that what is it?
Swali ambayo niliuliza wanarika ambayo walikuwa na mimi hapa kwa maombi,
The question that I asked young youth who are here in prayer and fasting,
nijiulize
that I need to ask myself.
what Paulo or Paul asked himself,
Kile Paulo alijiuliza yeye mwenyewe,
ya kwamba kunayo sababu ambayo ilifanya Kristo akanishika.
that there is a reason as for why Christ held my hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna sababu ambayo ilifanya Kristo akushike.
There is a reason as for why Jesus got you.
Yeye kama haungekuweko pamoja nasi hapa.
Maybe you could not be together with us today.
Wakati nilikuwa na travel kwenda Kisumu kwa leaders meeting,
By the time I was traveling to Kisumu Leaders Meeting, kile nilichokiona
what I saw in Limuru
at Limuru
saa 7 usiku
at 1 a.m.
at 1, niko sana na haraka sana kushika video ama kupiga picha,
I'm quick to capture video or a photograph.
but what I saw ilinishinda kupiga picha.
Lakini kile nilichokiona, I was unable to photograph it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nilikutana na ajali ambayo imetuzuia mbele yetu,
By the time I met an accident that was just ahead of us,
sisi ndio tulikuwa magari mawili, basi yetu alafu na lori mbele, kanta mbele yetu,
there was our bus and the bus in between the canter.
na nikaamuka, maana nilikuwa nimelala,
And I woke up because I was asleep.
nikastuka kama gari haiendi,
I found myself, the car is not moving.
na nikitazama nje naona kama magari imepata ajali.
And when I looked at outside, I found a car meeting accident.
Wapendwa,
Brethren,
wakati nilikuwa nazungumza na mchungaji mdogo wangu hapa,
by the time I was talking to my associate pastor,
ikiwa uliweka ahadi mbele ya Mungu,
if you are pledged before God,
respect hiyo jambo ambaye ulitamka mbele ya Mungu.
honor what you say before God.
Imeandikwa katika maandiko
It is written in the scripture
ya Ayubu
of Job
ya kwamba kunayo malaika ambaye anazuia vifo ama kifo ikiwa imekulenga,
that there are angels that are blocking death that has targeted you.
na anaweza kuenda mbele ya Mungu
And they can go before God and they can block and they can say, this woman, she cannot die now.
na azuie, asema ya kwamba huyu mama hawezi kufa sahihi. Kuna jambo ambaye tunaweza kumkomboa nalo.
There is something that we can redeem her with.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambaye unafanya mbele ya Mungu na anakuona,
Anything you're doing before God and He's seeing you,
chochote ambaye unatamka,
anything that you are saying, amen.
haleluya, chochote ile, hata kama ni shilingi 200 ama shilingi 50 ama shilingi 30,
Amen.
Anything beats 2 shillings, 30 or 50 shillings, ile kiwango chochote kile.
whichever amount, and unatoa na unatamka kwa sababu ya Mungu.
And you are giving for the sake of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kanisa la Sheli, Jehova na malaika wa Mungu na Roho Mtakatifu yuwapiga tik ya kwamba fulani ameahidi mbele yako.
The Church of Shade, Jehovah, together with the angels of God and the Holy Spirit, is making a deal that so and so has played before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu fulani.
God, so and so.
Ndio sababu Biblia inasema, mhubiri, ya kwamba majina iliandikwa,
That's why the Bible says, evangelist, that the names were written.
majina ziliandikwa, ziliandikwa, ziliandikwa.
The names were written. They were written.
Asante kwa Roho Mtakatifu ambaye aliongea katika kanisa la Goshi,
They were written. Glory be to the Holy Spirit who talked to the Church of God, who talked to the elders,
ambaye aliongea na wazee, asema ya kwamba kila mtu andike yake.
and he said that everyone who writes his or her, that say it alone, Kwa maandishi
Nenda peke yako, nenda peke yako, in writing. Ya kwamba mimi nimekubali kumtumikia Mungu, kumpigia Mungu shukran na shilingi 50.
That to me I have accepted to say thanks to the Lord with 50 shillings.
God will honor that.
Mungu ataheshimu hilo, nakwambia Mungu ataheshimu hilo,
I'm telling you. God will honor that. God will honor that.
Mungu ataheshimu hilo.
Sio ile Pastor Malaki anakwambia kwamba hii ni kidogo.
Not what Pastor Malaki is saying, that this one is little.
Ah ah. Ah ah, ati mbona umeandika shilingi 2,000? Ah ah.
That why are you writing 2,000? No.
Mbona umeandika 200? Ah ah.
Why are you writing 200? No.
God will honor that 200. Sio ile ya Malaki ambayo anakwambia kwamba hii ongeza hii.
Yeah.
Mungu ataheshimu zile 200 ambazo umeandika, sio ya Malaki, that he said that 2,000 is the yours money.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile kitu ambayo inaongea na roho yako.
What is speaking with your heart when you are seated?
Ukiketi
When you are seated on your seat, there in the church, you are seated and you are beginning to write that God has spoken to me this the entire year.
katika kiti chako pale kanisani, umeketi na unaanza kuandika ya kwamba Mungu umenena na mimi katika huu mwaka yote, umenilinda, umelinda watoto wangu, umelinda nyumba yangu, umelinda kazi yangu.
You have protected me. You have protected my kids. You have protected my house. You have protected my job.
Mungu ulinipa hii kibarua, Mungu ulinipa hii biashara.
God, you gave me this job. God, you gave me this business.
Naona hii biashara yangu watu wananipiga, lakini mimi Mungu unapenda tu na mimi katika huu mwaka yote Mungu.
And this business people are fighting. But to me, God, you are just maneuvering with me. In the entire year, oh Lord.
Ndiposa Jehova, naamini kwako ya kwamba wewe unaweza.
That's why, God, I believe on you that you are able.
Hiyo bado hujaandika, bado roho inanena, roho yako ndio bado inanena, na utasema ya kwamba Mungu wangu, kulingana na hii mwaka na yale ambayo nahitaji Mungu nitendee, Jehova, nataka nikushukuru shilingi 500.
That I have not written. The Spirit is still speaking. The Spirit is still speaking. And you are saying, oh my God, depending with this year and what I need for you to do for me, oh Jehovah, I want to thank you with 500 shillings.
The Holy Spirit
Roho Mtakatifu atachukua hilo
will take that na inaweka mbele,
and it will take it before.
anapeleka hiyo report.
You will take that report.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na inaandikwa na inakuwa rubber stamp.
And it is being written. And it's being stamped.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na ndio sababu Biblia inasema
And that's why the Bible says that every name
kila jina, kila jina imeandikwa, iliandikwa.
is written. It was written.
Monica Yochi 100,
Monica George, Rachel Calvins, 50.
50, hivyo hivyo.
The list continues.
Alafu list inaenda mbele ya Mungu.
And the list goes before God.
Wakati ikishafika,
By the time it has reached,
Mungu anasema, Biblia inasema ya kwamba ikiwa nimenena juu ya jambo mbele ya Mungu,
the Bible says, if you have spoken something before God, remove it very fast.
niondoe haraka, niondoe haraka.
You remove it very fast.
Ndio sababu, sikia, ndio sababu wakati Abraham alikuwa na Mungu akanena naye, toa dhabihu, nataka mwanao, mtoto wa kipekee, ana dadake, ana ndugu yake.
And that's why, listen, that's why at the time of Abraham, God spoke to him that give an offering. I want your son, the only son. Even I tell no sister, he has no brother.
Mungu amesema nataka umfanyie dhabihu na mtoto wako, na amechukua, aliposikia sauti na ametoa mtoto akaenda naye moja kwa mwingine, moja kwa moja mpaka mahali ambapo alikuwa amefika, anajua anaweza kuweka dhabihu mbele ya Mungu.
But God has said, I want you to offer him with your son. And he has taken, and when he heard the voice, and he has taken the son, and he went with him, one after the other, or just straight away, until the destination place where they were going to offer that offering.
Alipofika,
When he reached,
akaanza kuleta kutengeneza jiko.
he made that burnt offering.
Naambia kijana, leta hii, leta hii.
He said that the son, bring this, bring this.
Kijana akamuuliza, "Daddy, tunaenda kumfanyia Mungu dhabihu.
And the son asked that, Daddy, we are going to make offering before God.
Na wapi hiyo dhabihu?"
And where is that offering?
Baba akamwambia, twende tu,
And God said that, Abraham said that, just let us go, let us go.
twende tu. Wakati nilikuwa nanena hapa, Bwana Yesu asifiwe.
By the time I was speaking here, amen.
Roho yangu inasema ya kwamba inanena, nitatoa nini?
My spirit is saying, it is speaking that what can I give?
Nitatoa nini?
What will I give?
Nitatoa ngapi?
How much? How much will I give?
Nitatoa ngapi? Maana sioni, nikipiga picha sioni Dennis kiwango ambayo naweza kutoa, na hatimaye nimefika mahali yale ambayo nataka nitoe,
Because I'm not seeing. When I just try to, I don't see the level or capacity that I can give. But finally, and reach a time what I would need to give.
na nikaandika.
And I wrote.
Isaka akamuuliza, wapi dhabihu?
And Isaac asked, where is an offering?
Alipoambiwa twende tu, mwishowe baada ya kutengeneza jiko
And he said, let us go. And finally, after making that altar, he took his hand and he tied them together.
akachukua mkono wake akafunga, akachukua mguu yake akafunga, ametulia tu.
And he took his feet and bind them together. He just silent.
Mwishowe akabebwa, amebebwa na akawekwa juu ya dhabihu, juu ya jiko.
And therefore he was carried. He was carried. And he was taken over that altar.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hayo, wakati amechukua kisu
And after that, when he was taking the knife, just raising it up
kuinua ili akate shingo ya mtoto ya mwanawe, Sauti ilitoka juu.
For him to slaughter his son. The voice came from above.
Abraham, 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 nimeona roho yako ikiwa umeniheshimu.
That Abraham, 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 I have seen your heart. When you have already obeyed me, look on your right, there is a lamb there, that is a sheep.
Tazama pale, kuna mnyama pale ambaye ni kondoo. Chukua na unifanyie naye dhabihu.
Take it and offer it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati nimenena na Mungu, let me take you back a little bit.
By the time I spoke to God, acha niwapeleke nyuma kiasi.
Gari nilipotazama kioo
When I looked at through the mirror,
nikaona mtoto
I saw a child,
ya 5 years old
5 years of age, just sleeping.
amelala, piga bali na naona mama, mama mzuri sana,
Other side, I'm seeing a woman, a very beautiful lady, very beautiful, just very brown like a tiger, like
mzuri sana, mweupe kama mtaita, kama Mwarabu, amelala pale, anajaribu kuinua mguu,
he's trying to raise her, she cannot raise.
hawezi ikainua, anajaribu kuinuka, hawezi kuinuka, hawezi kuketi.
She's trying to lift up, she cannot stand up, she cannot see.
Naona tena mzee tena pia ameketi pale, kijana mdogo, rika ambaye karibu ya toshana na huyu kijana wangu Robert, pia anajaribu kuinua mguu yake.
I'm seeing another elder again, just seated there, a young man, the age mate to my son Robert. He's trying to lift his foot.
Haya, nasema ya kwamba hao wamekufa.
I'm saying that they are dead.
Nikipiga macho yangu mara nyingine tena vizuri, naona watoto watatu wote wamekufa chini ya 5 years old.
When I look it well again, I'm seeing three children, both dead, under 5 years of age.
Nikitazama gari, gari imeisha, gari ya Wish imeisha.
And when I look at the vehicle, the vehicle is really crashed. It's crashed this which side, just totally crashed.
Nikiangalia the other side, naangalia watu watatu chini, chini pale chini ya mteremko huko.
When I look at the other side, I'm seeing three people down, just down on the floor, just on that overflow.
Noah pia imeisha mpaka Airbus, Airbus, we call it Airbus, Airbus, Airbus
And Noah is also finished until that air, that air, air, airbag
imebaki mpaka imefunika huko ya side ya dereva yote
is almost burst until it has covered the side of the driver, until it is outside.
mpaka imetoka hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema Mungu, familia moja hii, Mungu asante kwa uzima, nitakuomba, nitakuabudu.
And I said, God, this one family, oh God, thank you for life. I will pray over you. I will worship you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Nilipopiga hii kichwa yangu nje, baridi inaenda inakaa kama mtu ambaye ako Ulaya.
When I look at outside again, it is very cold.
I believe everybody know sehemu ambayo inaitwa Limuru vile ilivyo.
I know everybody knows how the Limuru is called.
It's too cold.
Iko baridi sana.
Nikasema ya kwamba na watu pia wanasema hii baridi ndio itamaliza hawa sasa.
And people are saying,
Wale ambao bado wamebaki wanagagaa hawa.
this cold will finish these people.
Hakuna polisi, hakuna mtu ambaye anaweza kuwasaidia.
No police, nobody to assist them.
Wanajaribu lakini hakuna.
They have tried, but nobody.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Kanisa nawaambia, imeandikwa ya kwamba kuna malaika, kuna malaika, kuna malaika.
The church, I'm telling you, it is written that there is an angel. There are angels. There are angels.
Kama kitu imekulema, unaweza kusema ya kwamba kuna kitu ambayo tunaweza kuzoea, tunaweza kukomboa naye huyu.
When death has taken you can say, there is something that we can block. We can redeem him with that.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nanena na kanisa langu la Sheli, tunakula vizuri, tunaenda nyumbani, tunaenda kazini, tunarudi kama tuko wazima.
I'm speaking to my church of Sherry. We are eating well. We are going home. We are going at work. We come back and when we are alive.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapata ya kwamba ahadi ambayo nilitoa mbele ya Mungu shilingi 2,000 inanishinda, inanishinda.
And you find that late that I pledge of the 2,000 is defeating me. Is defeating me.
Naweza kuambia 2024 niliahidi shilingi 15,000.
I can tell you. Mwaka 2025, I pledged 15,000.
Salary yangu ni kidogo sana, budget na meza yote na skuli na meza yote, naishi kwa neema ya Mungu.
My salary is very little. My budget consumes everything. And schools consumes everything. I'm just living by grace.
Na nilimwambia Mungu ya kwamba nataka neema yako.
And I told God, I want your grace.
Mama Winnie juzi alitufundisha, alituambia ya kwamba ameona neema ya Mungu miaka 4 inaelekea 5, hajaenda hospitali, hajagonjeka.
And they said, Mama Winnie taught me. And she told us that she has seen the grace of God 4 years. It's almost 5 years. She has never stepped in the hospital. She has never been sick.
Akienda hospitali anaenda tu check up, kwa sababu anaenda kusafiri.
When she goes to the hospital, she's going just for check because she's going to travel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema ya kwamba watu wengine wanadhani ya kwamba mimi niko na pesa mingi.
And she said, some people may think that I have a lot of money.
Haleluya!
Amen.
Mimi narudi kwangu, nasema ya kwamba ni neema gani huyu juzi, sijui ni huyu ndiye alihubiri kuhusu grace.
To me, I'm coming to myself. And I say that it is just rich grace. The other day he preached over the grace.
Grace.
Grace yani neema.
Ng'wono ma Ruoth otimore ng'ato.
Neema ambayo Mungu ametendea mtu.
Ng'wono ma Ruoth otimore ng'ato.
Neema ambayo Mungu ametendea mtu.
Ng'wono ma Ruoth otimore ng'ato.
Neema ambayo Mungu ametendea mtu.
Ng'wono ma Ruoth otimo Ne ng'ato.
Neema ambayo Mungu ametendea mtu.
Inyalo wacho ni Nyasaye, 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 kumbuka, kumbuka watoto wako, kumbuka watoto wako, kumbuka bibi yako.
Unaweza sema Mungu, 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 Mungu. Remember, remember, remember my children. Remember my children. Remember my wife.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale ambao wamezaa, wale ambao Mungu amewabariki na watoto,
To those who have given birth, those whom God has blessed the child, you can feel well.
unaweza kusikia vizuri. Biblia inasema ya kwamba yaani mtu anaweza kusikia vizuri wakati ambapo ameweka chakula juu ya meza na anaona watoto wamezingira meza, napiga hiyo tick, napiga hiyo tick.
The Bible says that somebody can feel well when the food is placed on the table, on the table, and he see or she see when the children are around the table, and they make that party. I certify that when you are seated down and the children are eating and they're looking at them, the way they are feeling on that food, the way they are feeling on that food, you are saying, Hosanna, thank you for life that you have given my children.
Wakati umeketi chini, watoto wako wanakula na unawatazama jinsi wanapomega chakula, jinsi wanapomega chakula, unasema ya kwamba Hosana, asante kwa uzima ambayo umempa watoto wako, uzima na neema ambayo umempa watoto wako.
Oh, life and grace that you have given my children.
Wako na afya, wako na afya.
They are healthy. They are healthy.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasema ya kwamba niliahidi na Mungu, nilisema ya kwamba 2024
You are saying, I pray. I said that 2024,
nilikuwa nampigia Pastor Abiti, namshuhudia ya kwamba Mungu, baada ya Mungu kuona ile chenye ambayo niliahidi mbele yake,
I was just making a story to my pastor. I was just making a testimony that after God has seen what I pledged before him, Mungu alijua kiwango changu.
God knew my capacity. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Most of the time sipendi sana kuchukua mambo hapa kanisani na wawachia.
Wakati mwingi, oh, I don't like to take things from here in the church. I just leave for you.
Sitaki kung'ang'ania baraka, na nyinyi ni watoto wangu.
I don't want to chase the blessing. And you are my king.
Napenda nyinyi umchukue mwanzo, ndio sababu nawawachia.
I want you to take blessing first. That's why I leave it for you.
Not that I cannot give.
Sio kwamba naweza nikatoa.
I can. I can.
Naweza nikatoa.
I can go. I can give.
Naweza nikatoa.
Lakini nawachia wewe ambaye na pia nataka Mungu wangu ambariki.
But I leave it to you that I want my God to bless.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia kule siku moja kama tuko naye wawili, utoi fungu la kumi.
I told Collins one day when we were two of them, you are not giving a tenth.
Hata ile appreciation ambayo huwa nampatia kama mimi mchungaji,
Even the token that I give as a pastor, I give you monthly.
nakupatia every month. Kanisa kupi, mimi nakubariki, nakubariki.
The church doesn't give you. I bless you. I bless
Na nimeweka hiyo kwa notebook yako.
you. And it is in my diary.
Na natarajia baada ya mimi kukubariki.
And I expect, after blessing you, amen, I've taught that one several times.
Haleluya. Nimefundisha hiyo mara nyingi. Pocket money mtu amekupa,
Pocket money somebody has given you, give a tenth of that pocket money.
toa fungu la kumi ya hiyo. Hiyo ni dhabihu.
It is an offering.
Hiyo ni dhabihu.
It is an offering.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasaidia mbili, inabariki mbili.
It blesses two people.
Unabariki yule ambaye alikupatia,
You bless the person who has given you, because that thing has come from Alex has blessed me.
maana ile jambo imetoka kwa Alex. Alex amenibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natoa dhabihu fungu la kumi ya hiyo pesa amenibariki na ama pocket money.
I give a tenth of what he has blessed me with, or the pocket money that I have.
Natoa fungu la kumi.
I give a tenth.
Baada ya kutoa fungu la kumi, Bwana Yesu asifiwe.
And after giving a tenth, amen, I bless God.
Nambariki Mungu, namtumikia naye Mungu, nabariki yule ambaye alinibariki naye.
I serve God now. I am blessing the person who blessed me.
Praise the Lord.
Amen.
Ili wakati ambapo namuombea
If for the time I'm praying for him, hiyo unganisho
that connection ambaye alipatia.
that he gave me.
Hallelujah.
Amen.
Wakati hiyo dhabihu na present ama nampa Mungu,
By the time I'm offering that offering,
Mungu ataangalia that source imetoka wapi.
God will look at that source.
Get that. Hiyo source imetoka wapi?
Mungu ataangalia hiyo chemichemi.
Hiyo fungu la kumi ambayo itampatia Mungu imetoka wapi?
That a tenth I'm giving, where did it come from?
Hallelujah.
Amen.
Imetoka kwa Alex.
It came from Alex.
Hallelujah.
Amen.
Amenibariki.
He blessed me.
Mimi nabariki Mungu.
And I'm also blessing God.
Mungu atanibariki.
And God also blessed me.
Mungu atabariki Alex.
And God will also bless us.
Biblia inasema mkono ambaye inatoa ni mkono ambaye inabariki.
The Bible says, the hand that's given is the hand that is being blessed.
Imeshinda ile mkono ambaye inapokea.
It's more than the hand that received it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati uliahidi mbele ya Mungu, nilimwambia Pastor Oscar, baada ya kuahidi na nimeanza kutoa, nimetoa 5,000 baada ya 10,000.
By the time you vowed before God, I told Pastor Oscar, after I pledged and I gave 5,000 and 5,000, Ghafla bin Vu, when I went to the office, we were appreciated with the company.
All of a sudden nilipoenda ofisini, tumekuwa appreciated na kampuni. Nimepewa shilingi 40,000
I was given 40,000.
na nikatoa hiyo mara moja, hiyo mara moja ile ambayo nilikuwa nikalipa.
And I gave that thing at once and I cleared everything.
Nikapewa voucher card.
And I was given a voucher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi just a layman, mimi mtu mdogo sana.
Mimi ni mtu wa kawaida tu. I'm just ordinary person.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati naahidi mbele ya Mungu,
By the time I'm pledging before God,
Mungu anaangalia yale unafanya.
God looks at what you are doing.
Anaangalia.
This,
Mwanamke ndio nakuambia ukweli.
when I'm telling you, he looks and he says
Anaangalia. Na anasema ya kwamba mimi nataka nipatie huyu aliahidi shilingi 3,000.
that I want to give her to her. She pledged 3,000.
Nataka nibariki na 10,000.
I want to give her a blessing of 10,000
Ama nataka nibariki na 8,000.
or 8,000.
Mungu analeta tu 8,000 from nowhere.
God brings her 8,000 from nowhere.
Wewe uliahidi shilingi elfu ngapi?
You pledge only 3,000.
Nataka kuangalia kama kweli wewe ni mtu ambaye anaheshimu ahadi.
You want to see for sure you are God, you are the person who honors the pledge.
Wakati Jephthah
But by the time Jephthah,
alipoambia Mungu na akaigiana na Mungu, naenda vita, Mungu naenda vita, na ukinitangulia na nikashinda hii vita, nikashinda hii vita, ninaporudi kwangu, chochote nitakutana nayo katika njia yangu nitakupa.
when he told God, and he pledged before God, that I'm going to the battle, God, I'm going for the battle. And if you go ahead of me, and I conquer the war, and I conquer the battle, when I will come back to my home, anything I will meet on my way, I will give it to you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama Mungu sio binadamu, Mungu sio binadamu.
And God is not a human being. God is not a human being.
Alishinda vita, akarudi na furaha nyingi,
He conquered the battle and he came back with a lot of joy.
na alipokaribia karibu na boma,
And when he reached at home, next to the home,
na msichana wake ambaye anampenda na roho yake,
and her lovely daughter,
anampenda na roho yake yote, alipotazama na akalia akasema, "Eh, mwanangu, umenimaliza, umenimaliza, umenimaliza."
her lovely daughter, when he looked, then he cried, God, my daughter, you are finished me. You are finished me. You are finished me.
Na kwa sababu roho ya Mungu iliwaconnect na msichana wake,
And because the Holy Spirit connected with her daughter, then he told his father, Daddy,
akamwambia baba yake, "Baba, fanya jinsi ulivyoahidi Mungu,
do the way you pledged before the Lord.
usigeuze."
Don't change.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baba akatii hiyo sauti.
And the father honored that voice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anania baada ya kusikia neno la Mungu,
Ananias, after listening to the word of God, and God blessed him,
na Mungu akambariki na akaangalia waliporudi kaa, what did they do?
and then he looked. And when he looked at the went aside, je, walifanya nini?
Walifanya nini?
What did they do?
Yeye na bibi yake walibadilisha,
Together with the wife. They changed.
walibadilisha.
They changed.
Biblia inasema nini?
The Bible says, what did they do?
Walifanya nini? Walifanya nini?
What happened to them?
Wote wakakaa, wote wakafa, wote wakafa.
Both of them died. Both died.
Wakati umeahidi mbele ya Mungu
By the time you are pledged before the Lord,
na umeahidi kwa roho yako,
and you are vowed with your spirit,
usiahidi mbele ya Mungu, usitoe dhabihu na akili yako.
don't give offering with your mind.
Haleluya!
Amen.
Usitoe na akili, toa kwa roho.
Don't give with your mind. Give by spirit.
Hiyo jambo itoke ndani ya roho na uheshimu hiyo jambo.
Let it come from the spirit. And honor that thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ukishatoa unakuwa relieved.
By the time of giving, then you will be relieved.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mfano ni pastor mama kanisa mdogo hapa
A good example is our associate women leader.
in 2023 anaitwa nani?
Mwaka 2023,
Anaitwa nani? Mama nani? Mama Celeste.
she was called Mama Celestine.
Celeste.
Mama Celestine, Mama Celestine.
Celeste hakuahidi, aliahidi mbele ya Mungu na akalala na matoleo.
She pledged before God and she did not honor.
Alikataa.
She refused.
Na akaja kwa mwaka iliporuka.
And she came to me when we crossed the year.
Akaniambia, "Pastor, niahidi tena."
And she told me that, can I pledge again?
Nikamwambia, "Ulilala na matoleo.
And I told her that you did not honor the previous one.
Toa. Toa.
Give first.
Wewe ni muongo mbele ya Mungu."
You are a liar before God.
Na kumbuka mama, ya kwamba Mungu sio binadamu.
And remember, Mama, that God is not a human being.
Mungu sio bishop.
God is not a bishop.
Mungu sio mama yako.
God is not your mother.
Mungu sio baba yako.
God is not your father.
Mungu sio mahali ambayo kuna kwa benki.
God is not your wealth that you have in your bank.
Mungu sio wealth yako.
God is not your wealth.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia toa.
And I told her, give.
Na alipomaliza hiyo matoleo yote,
And when she finished that entire play,
Mungu akaenda kuongea na ndugu yake ambaye hawaelewani naye.
God went and spoke the brother that they are not in good terms.
Hawamsaidii na ni mtu ambaye Mungu amembariki.
It doesn't help her and is the person whom God has blessed.
Siku moja baada ya kukamilisha tu matoleo yote,
One day after honoring the pledge,
na akampigiwe simu, "Nataka unipatie fee structure ya watoto wako wale wa university na huyu ambaye anaingia hapo kwa form 1."
then she was called. Then giving us fee structure for the university student and the one joining for one.
She told me ya kwamba alilipa yote mwaka yote
Akaniambia that he paid the entire year.
yote, hao watoto wawili.
Then he cleared the balance for the entire year.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nakwambia nini?
What am I telling you?
Kuona hali ambayo umetoa mbele ya Mungu.
Just kuheshimu the blame that you say before God.
The Bible says it is better you keep quiet
Biblia inasema hivi, ni vema unyamaze
bila kusema chochote.
without you saying anything.
Not my word,
Si maneno yangu,
the word of God.
ni maneno ya Mungu.
It is better, Irene, it is better, my daughter,
Ni vyema Irene, ni vyema dada ya mtoto wangu kunyamaza, kunyamaza,
keep mum, keep mum, na ushike njia uende kwako,
and you just go back to your home without you speaking and you don't honor.
kuliko kunena na haikufanyi. Kuna faida ya kunena na kutoa.
There is a benefit of saying and honoring.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neema ambayo Mungu ametupa.
The grace that God has given unto us.
Neema, neema.
The grace. Grace.
Mama huyu amenishika.
This woman is me, she has surpassed me.
Huyu mama amenishika. Hana bwana.
She is not having us.
Hana yule ambaye anamtegemea.
She doesn't depend on anything.
Ni yeye na ni yeye.
She is and she is alone.
Ajaluongiga ni wuod Nyasaye.
Yeye mimi namwamtaje kama mke wa Mungu.
Huwa nawaita wake wa Mungu.
I call them the women of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye vile aliahidi saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo akasema ya kwamba Mungu, nataka unibariki, nimeona neema yako kwa mwaka mzima naelekea kumaliza, nimenena hichi kiwango.
To her the way she played, the same time, same time. And she said that God, I want you to bless me. I've seen your grace. The entire year I'm almost finishing. I've spoken this parable.
Mungu, nimenena hichi kiwango na hichi kiwango, Mungu na kutolea yote.
I've spoken all of it at this capacity. Oh God, to this capacity I'm giving to you.
Wakati ambapo mtu kama huyu adui imemlenga, adui imemshika, hakuna haki kuweka appeal mbele ya Mungu.
By the time I'm in a person like the enemy has targeted him or her. The enemy has entangled him. She has a right to appeal before God.
Mwambie Mungu ya kwamba kumbuka wakati ambapo nilikuwa nakutumikia, kumbuka wakati ambapo neno lako lilinilenga na nikatii sauti yako.
Tell God that God, remember, by the time I was serving you, remember the time your word targeted me, and I honored your voice.
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie.
Oh God, help me. Oh God, help me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kanisa la Sheli, kanisa la Sheli.
The Church of Shade. Church of Shade.
Soma na mimi, Grace ametoka. Soma na mimi, soma na mimi katika Zaburi, Psalms, Psalms 34
Read together with me. Read together with me. In the book of Psalms. Psalms chapter number 34, verse number 1.
verse 1 inasema nini? Very fast. 34 verse 8, sorry, verse 8, 9, 8 to 10, sorry. Very fast. Yule msomaji kwa haraka sana.
Inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini.
Inasema
Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Daudi anasema njooni muone vile Mungu ni mwema.
David is saying that you come and see the way God is good.
Haleluya. Kijaluo inasema neekeni, neekeni kaka Nyasaye ni ber.
Kwa Kijaluo inasema hivi. Wewe jionee mwenyewe. Jionee mwenyewe. Venye Mungu ni mwema.
Haleluya.
Yes.
Neekeni.
Wewe jionee mwenyewe.
Stacy nyathina, neekeni.
Stacy mwanangu. Jionee mwenyewe.
Ng'wono ma Ruoth timoni.
Neema Mungu anakutendea.
Ngima ma Nyasaye omiyi. Haleluya.
Amen.
Uzima ambaye Mungu amekupa.
Uzima, the life that God has given you.
Ona peke yako.
Just see it yourself.
Mtu asione.
Let nobody see it.
Mtu asikuonee.
Let nobody see it for you.
Ah, ona peke yako.
Just see for yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo huyu msichana, wakati tulikuwa tunasanya pesa hapa ya Mungu, ya nyumba ya Mungu, mtu alikuwa anaanza kudhani ya kwamba Stacy amebarikiwa sana.
By the time this lady, when we were collecting the money for God, the house of God, people are seeing that Stacy is highly blessed.
Stacy anafanya kazi kubwa sana.
Stacy is doing a great job.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Stacy mtu ambaye ameajiriwa pesa kubwa.
She is the person who is highly employed.
But she was faithful.
Lakini alikuwa mwaminifu.
Very faithful.
Before God alikuwa faithful.
In the little that Jehovah has given.
Na kidogo ambayo Mungu amempatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kusema ya kwamba Mungu, si unakumbuka tarehe fulani, mwezi fulani, wakati nyumba yako watu walikuwa wanatumikia kwa nyumba yako, Mungu, nilijitolea offering yangu nikaleta mbele yako.
You can say that God, you can remember on this day, on this month, by the time your house, people were just serving you in your house. Oh God, I offered myself, my offering, and I brought before you.
Wakati ambapo sasa nimekwama hivi, Mungu, kwa nini wewe pia huwezi kusimama na mimi?
By the time I'm stuck like this, oh God, why is it that you cannot stand together with me?
I'm telling you, I'm telling you, Mungu sio binadamu.
Nakwambia, nakuhakikishia, God is not a human being.
He will respect.
Je, atatii?
He will respect.
Yeye atatii, atatii, yeye atajitii, na lazima atii kile ambacho amesema, kile ambacho kimeandikwa katika Biblia.
He will respect. He is going to respect. And he have to respect what he has been saying, what is written in the Bible. The Lord will respect.
Mungu atatii.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Soma.
Read.
Soma.
Continue reading.
Hey.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, Heri mtu yule anayemtumaini.
Naam.
Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu.
Soma 33, 33, 18 to 22. Very fast. 20, 33, 18 to 22.
Inasema, tazama, jicho lake Bwana li kwao wamchao.
Inasema, Tazama kanisa la Shell.
Look the Church of Shell.
Tazama.
Look.
Jicho ya Jehova.
The eye of the Lord.
Jicho ya leo.
The eye of the Lord.
Mama Monica.
Mama Monica.
Wang' Nyasaye.
Yaani jicho la Bwana.
Wang' Nyasaye.
Jicho la Bwana.
Wang' Nyasaye.
Jicho la Bwana.
Olengi ti.
Limekulenga Limekulenga kabisa.
Olengi ti. Olengi kabisa.
Limekulenga kabisa.
Nyathina.
Nasema mwanangu, kunacho kitu nataka kwako.
Nitiere gima dwaro kuomi. Nitiere gima dwaro kuomi.
Kunacho kitu nataka kwako.
An bende aneno.
Na mimi ndio nakiona.
Kaka otiyona.
Jinsi na mimi Mungu nataka nitende.
An Nyasaye. Adwaro mondo atimne. Biblia inasema.
Bible says.
Tazama, jicho la Bwana li kwao wamchao, wazingojao fadhili zake. Yeye huwaponya nafsi zao na mauti na kuwahuisha wakati wa njaa. Nafsi zetu zinamngoja Bwana. Yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu.
Wakati ambapo sasa wewe utakuwa unategemea binadamu,
By the time you are depending on trusting a human being, you are trusting or depending on You are depending on Oscar.
unategemea Oscar. Wewe unategemea Oscar. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kutegemea Mungu, Oscar biro weyi gokinyi.
Instead of trusting God. Oscar atakuacha asubuhi.
Obiro weyi gokinyi mang'ich.
Atakuacha asubuhi tena asubuhi.
Kendo weyi kanyo.
Tena atakuacha hapo.
Nikech igeno kuome.
Kwa sababu umemtumainia yeye.
Kaka ni expect atakupatia shilingi 1,000 ama 500 ukae naye.
Jinsi ulikuwa unatarajia. Atakupa shilingi 1,000 ama 500. Wewe ukuwe naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuacha na mapema.
He will leave you early in the morning and he will dress and go.
Akivaa nguo na akaenda. And to make it worse, umetengeneza viatu yake.
Na kufanya hiyo mbaya zaidi.
Umetengeneza viatu yake.
You have brushed his shoes.
Umetengeneza nguo yake.
You have ironed his clothes and you have cooked the tea and you have put on the table and you have made her wash her hand and she has drunk and she's saying, God, I'm going at work.
Ukaweka juu ya meza. Ukamwoshea mkono. Akanywa. Unamwambia Mungu, naenda kazini. Nilinde.
Protect me.
Nakushukuru kwa sababu ya wema wako.
I thank you because you are goodness.
Asante.
Thank you.
Linda familia yangu na watoto wangu katika jina la Yesu.
Protect my family with my kids. In the mighty name of Jesus.
Ameshika bagi yake.
And she is taking his bag and is gone for good.
Anaendanga kwenda. Anaendanga kwenda.
And it's gone.
Huko unatarajia ya kwamba atakupatia pesa ya lunch na
What you are expecting that he will give you money for lunch and dinner.
No way, no.
Alikuacha jana.
Kwa sababu umetegemea yeye.
Because you are depending on And whoever to trust on God,
Na yule ambaye anategemea Mungu. Biblia inasema ya kwamba macho ya Mungu inakutazama.
the Bible says that the eyes of God is upon them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakutazama.
Is Because you are trusting on Him.
Maana umemtegemea. James umemtegemea.
Just you are trusting on Him.
Umemtegemea.
You are trusting on Him with all your mind, with all your wealth.
Na akili yako yote na mali yako yote. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anasema ya kwamba mimi nimetegemea Mungu.
He is saying that I trust on the Lord.
Nimetegemea Mungu.
I trust on the Lord.
Nimetegemea Mungu.
I'm trusting on God.
Hiyo hiyo Psalms.
The same Psalm, the same Psalm.
Hiyo hiyo Psalms. 56.
56 12.
12 inasema nini?
What does it say?
Inasema nini?
Psalms 56:12.
Inasema nini?
Ee Mungu, nadhiri zako si juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru.
Ee Mungu. Nadhiri.